Waziri wa Nishati na Umeme January Makamba ametoa ufafanuzi wa changamoto ya muda mrefu wa mgao wa umeme wa masaa 12 kwa vijiji 20 vilivyopo wilaya ya Ludewa ambayo imekuwa vikipata umeme kutoka kampuni ya Madope inayoendesha mradi huo mdogo wa umeme wa mji megawatt 1.7 ambayo inaundwa na wadau mbalimbali wakiwemo jumuiya ya watumia umeme Lugalawa na halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Inaelezwa kuwa changamoto hiyo ya mgao wa umeme inatokana na waya unaotumika kusambaza umeme kuwa mdogo ukilinganisha na mahitaji ya wananchi ambao wanatumia umeme kwa shughuli za kiuchumi kama vile kuendesha mashine za kukamulia alizeti na kukoboa na kusaga nafaka. Mbele ya wananchi wa kijiji cha Lugalawa, Waziri Makamba amesema kuwa serikali kupitia TANESCO imeamua kununua umeme wote unaozalishwa na kampuni hii baada ya kufanya mazungumzo na wadau wote wanaohusika na mradi huu pamoja na TANESCO ili kuwezesha wananchi kupata umeme wa uhakika, kwani kwa sasa katika megawati 1.7 zinazozalishwa umeme unatumika ni 0.3, na pia kampuni hii ya Madope itapata mapato. Wataalamu wa TANESCO watafika hapa Lugalawa tarehe 7 mwezi Agosti mwaka 2022 ili kufanya tathmini ya miundombinu, usafirishaji umeme pamoja na kusaini mikataba ya makubaliano hayo. Inategemewa kuwa ifikapo mwezi wa pili mwaka 2023 wananchi wote wa Ludewa watakuwa wameshaanza kupata umeme wa uhakika. Hii ni NiaMedia, tena na tena, endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu mbalimbali zilizopo katika mitandao ya kijamii.